Yes bana, karibu tena Kilingeni, sehemu ambapo tunakutanaga kila itwayo leo mimi na wewe. Na leo bwana, kwenye Kilinge tunaye bidada Zuchu, bidada Zuhura kutokea pale record label ya WCB. Sasa Zuchu bwana, tuliona siku ya jana aliweza kuomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti pale taarifa kwamba anaomba radhi kwa kile ambacho kilichotokea kule Kendwa,
Nawaona, nawaona, mnamaliza miungu, mnamaliza mikao, mnamaliza utundu. Yule kwangu hapatoki, hata mumpe.
ambapo alikuwa anafanya show yake ya Full Moon, au sio bana? Sasa Zuchu kuna maneno alikuwa aliweza kuyazungumza akiwa kwenye stage, na haya yote ujue yanatokana ni kutokana kwamba wasanii wetu wa Bongo wamekosa creativity katika kazi zao. Umeelewa vizuri? Light kwamba mtu angekuwa anajiandaa kwa ajili ya show, anajua kabisa mimi nina show na katika show lazima nifanye 1 2 3 ili mradi mashabiki zangu waweze kufurahi. Sasa mtu tu anajua mimi nina show, yani wanachukulia poa kwamba si tushazoea, nikifika pale nini DJ wangu atagonga ngoma hii, atagonga ngoma hii, nitaimba, nitafanya hivi, basi mambo yataisha. Sasa mwisho wa siku unakuta kwamba umeshafanya kila kitu na mashabiki unaona hawajaelewa. Sasa unaanza kuweka maneno yako yale ya ajabu ajabu, mwisho wa siku ndo kile ambacho kimeweza kumtokea Zuchu. Mimi kwa upande wangu nahisi kwamba kwa kitu ambacho Zuchu amekifanya kilikuwa kina maana yoyote ile. Yaani hakilikuwa kina msingi wowote, kwa sababu bora angeimba vionjo vingine, au kama vile ambavyo zamani tulimuona katika moja ya show ya zile za Wasafi Festival, alikuwa anaimba singeli. Umeona, inawekwa beat ya singeli pale, analiamsha kinoma noma, mambo yanaenda sawa. Sasa kwa ile kauli ambayo aliyozungumza, mimi nilikuwa najua kabisa ni kauli tata, kwa sababu kuna moja ya clip ambayo ya mwanadada yeye naye alikuwepo kwenye hiyo show. Hii clip ilitrend sana, yule mwanadada alisikika kabisa akizungumza, yani kile Zuchu aliweka tafsida, yani alifupisha, lakini huyo mwanadada ambaye yeye alikuwa ni shabiki aliweza kuliongea lile neno kwa upana zaidi. Kwa hiyo bwana, ni taarifa na Zanzibar, Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibari limemfungia msanii Zuchu, msanii wa kizazi kipya, kwa muda wa miezi 6. Yani Zuchu yani amefungiwa pale Zanzibar, ngoma zake zitakuwa hazipigwi kwa miezi 6. Na sio tu kwamba amefungiwa kwa miezi 6, ni ngoma zake na video zitakuwa hazichezwi katika television na radio za Zanzibari, lakini pia anatakiwa alipe faini ya milioni 1. Kwa hiyo mimi nanukuu kile ambacho baraza wamekizungumza. Baraza walisema hivi: baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linatamka rasmi kumfungia msanii Zuhura Othman Sud Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibari kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi 5, 2024. Baraza ndo lilisema kutokana na tabia yake ya kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Zanzibari ni kwao, lakini pia kwa kitu ambacho amekifanya baraza linaona kwamba sio kitu kizuri. Kwa hiyo limemfungia kwa muda wa miezi 6. Ngoma zake, video zake hazitapigwa kwenye radio wala television ya pale Zanzibar, na Zuchu hataendelea kufanya show yoyote pale Zanzibari. Sasa baada ya baraza kuzungumza hili, nilimuona ndugu yangu Baba Levo aliamua naye kuposti picha ya Zuchu, alafu akaandika hivi: usiache kuitangaza Zanzibari. Akamtagi Zuchu, alafu akaandika usivunjike moyo mama. Sasa baada ya Baba Levo kuandika hivyo, niliona baadhi ya watu walipita na kutoa komenti zao kutokana na kile ambacho Levo Ba aliweza kukizungumza. Huyo kwanza anasema Watanzania waungwana tumefurahishwa. Huyu mwingine anasema hapo ndio Mrs Nenga anapoacha mbali. Yani anamaanisha kwamba yani hapa ndio Nandy anapoamua kuchukua gap lake, kwa sababu tunaona katika show Nandy jinsi ambavyo anapambana, tunaona katika nyimbo zake kama hii ngoma ambayo alifanya tumeona Alikiba ameonyesha amependezwa na kitu ambacho Nandy akafanya, ikapigwa remix. Sasa huyu shabiki anasema hapo ndio Mrs Nenga anapoacha mbali. Lakini huyu mwingine anasema nimefurahi sana kama umefurahi kama mimi, gonga like hapo. Nikaona like za kutosha akapata huyu mwanadada. Huyu mwingine anasema sifa zilimzidi. Huyu mwingine ametoa comment amesema maneno ya aibu aliongea mbele ya watu wazima. Kwa hiyo unaona kwamba kuna baadhi ya watu wameonyesha kutofurahishwa na kile ambacho Zuchu amekifanya pale Zanzibari. Umeona? Kwa hiyo Zuchu bwana amefungiwa na Baraza la Sanaa, Sensa na mambo mengine pale Zanzibar. Kwa hiyo ameamua kumfungia mwanadada Zuchu.
Kutojihusisha na shughuli zozote za kimuziki, lakini pia ngoma zake na video pia nazo zimefungiwa katika redio zote. Redio yoyote ya Zanzibar haitapiga ngoma ya Zuchu yoyote wala video ya Zuchu yoyote. Kwa hiyo comment yako ni ipi wewe ambaye unanitazama? I'm got the name Minute Mswahili, ukiniita mwasilishaji inakuwa vya zaidi. Leo kwenye Kiringe nilikuwa na Zuchu. Wewe una comment gani kutokana na kile ambacho amekifanya, lakini kutokana na hiki ambacho baraza wameamua kutoa hukumu? Comment yako ni ipi? Weka comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo. Nyuma kamera amesimama director bora kabisa wa kuitwa Black PX Mnyama, wenyewe tunamuita Mdudu. Good day.